Mimi ni msichana ambaye nimeokoka, nataka mtu pia mwenye ameokoka. Mtu akuwe mtu understanding. Juu pia mimi nafanya kazi, akuwe mtu anafanya kazi, at least nikileta hii, yeye pia alete hii. Akuwe mtu ambaye naelewa na asikuwe mtu wa vita sana.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Joy.
Joy, umetoka wapi?
Kutoka Kitale.
Wewe ni msee wa Kitale, uko na miaka ngapi?
24.
Uko na 24 years. Hapa Nairobi unakaa wapi?
Kasarani.
Wewe ni msee wa Kasarani. Mbona uli inbox?
Kwa sababu nilikuwa nataka mtu ako serious, nakuwa single sana. So nimeamua tu mtu ako ready tuanze naye maisha. Yeah.
We mzuri lolo wewe.
Hello, ni Sentava. Mambo vipi? So guys, maze, kadetu maze tunasemanga wase wapatane, wapendane, waoane, wajaze dunia ama namna gani? So guys, leo maze nimejiona hapa na beautiful lady maze, alinbox ako single anataka mtu. Unfortunately, hajakuwa na majamaa bado, tukamwacha hapa na show tuone venye kunaenda. Bila kupoteza time, director, zumua bwana. Hehe, ni aje?
Poa sana.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Joy.
Unaitwa Joy. Joy, umetoka wapi?
Kutoka Kitale.
Wewe ni msee wa Kitale? Wewe ni Mluya?
Ndio, mimi ni Mluya Bukusu.
Wewe ni Mbukusu. Salamia watu nyumbani na lugha ya nyumbani.
Muriena.
Wanasemanga?
Muriena.
Muriena. Alafu nasema ndumulai?
Eh, ni Mlamu.
Eh, ndi Mlamu. Ehe, mimi najua Kiluya bana. So Joy, uko na miaka ngapi?
24.
Uko na 24 years. Do you have maybe a kid?
Yeah, one girl.
Uko na mtoto msichana. Ehe, uko hapa naye Nairobi ama uko Shago?
Ako ushago, mimi niko huku nafanya kazi.
Uko huku unafanya kazi. Hapa Nairobi unakaa wapi?
Kasarani.
Wewe ni msee wa Kasarani. Sasa fanya hivi Joy, angalia hapo kwa kamera, ambia aseme hivi, mbona uli inbox?
Kwa sababu nilikuwa nataka mtu ako serious, nakuwa single sana. So nimeamua tu mtu ako ready tuanze naye maisha. Yeah.
Ehe, uko single unataka mtu.
Ndio.
Umekuwa single maybe for how long?
Like one year hivi.
One year. One year bwana, hapo Kasarani hakuna kajamaa kashaona tu unapita hivi kakafanya asks?
Hapana, juu mimi mtu ambaye niko na goal zangu, nilikuwa nataka mtu tu mwenye ataamua mara moja once tuanze na yeye maisha. Eh, nilikuwa na focus kwanza ndio kaa chini, nilikuwa nimepata mtu ambaye pia ametulia.
Ehe, so ulikuwa umejipea time, uko na your goals kwanza, ndio ukipata mtu ni one time na mnaanza naye maisha.
Ndivyo.
Ehe. Sasa fanya hivi Joy, angalia hapo kwa kamera, ambia waseme hivi, in your last relationship nini ilifanyika ndio in case ukipata mtu mwingine asirepeat the same mistake?
Ile ya kwanza alikuwa tulikuwa tunakaa tunaye vizuri, but after the time alikuwa mtu mwongo. Alikuwa na mtu anapenda wanawake sana, mtu ako na hasira, mtu wa si understanding. Alikuwa anapenda sana fighting like. So mimi nikaona mtu kama mwenye hatuelewani hapa, hatuwezi endelesha kukaa na yeye. So mimi nikaamua tu ku move out. Kila mtu akae maisha yake hivyo tu. Yeah.
Ehe, so unasema ni alikuwa mtu wa vita na aelewi ukimwambia kitu analeta vurugu.
Sana. Eh, hakuwa mtu wa kuelewa kabisa.
Ehe, so alikuwa mtu wa wanawake, maybe ulimpata na mtu.
Ya, alinipata siku moja na mwanamke na hiyo ndio ikaleta shida, akafight, akasema like kama si nimechoka na yeye niende. So ilikuwa hivyo tu.
Oh, ulimpatanga na mwanamke ndio ukamuuliza mkaanza kufight ndio akasema kama umechoka utoke.
Ndivyo.
Wow. Ehe. Sasa fanya hivi Joy, angalia hapo kwa kamera, ambia waseme hivi, unataka mtu anakaa aje?
Nataka mtu kwanza, mimi ni msichana ambaye nimeokoka, nataka mtu pia mwenye ameokoka. Mtu akuwe mtu understanding. Juu pia mimi nafanya kazi, akuwe mtu anafanya kazi, at least nikileta hii, yeye pia alete hii. Akuwe mtu ambaye naelewa na asikuwe mtu wa vita sana. Eh.
Ehe, akuwe mtu mwenye anapenda church, alafu akuwe hata na kazi pia, wewe uko na kazi, ukileta kidogo analeta kidogo, mnaweka pamoja, na akuwe mtu understanding.
Ndivyo.
Ehe. Guys maze, kama uko hapo nje mnasikia venye Joy anasema, unataka ni connect na Joy, inbox hapo WhatsApp 0795968188. Niambie Sentava maze, nimeona Joy ameweza ni connect na yeye. Nitamreach out tuone venye kunaenda. So maybe any last word?
Nasema tu asante kwa kufika hapa na kila mtu mwenye ameona hii video a like, a share. Yeah.
Ehe. Joy anasema kama mko hapo nje na mmebambika naye mkuje na pia mlike video, si ndio?
Yeah.
Ehe. Guys maze, it has been good. Kama hapa ni YouTube, subscribe. Kama ni Facebook, follow. Kama ni TikTok, follow. Thanks for watching. Tunawapenda.